Bwana, mimi naiombea sana timu yangu, naipenda sana Simba.
Kwanza wewe bana. Hebu ulichokifanya hebu rudia tena kwanza.
Naipenda sana timu yangu.
Simbazi.
Alafu namkubali sana semaji letu Ahmed Ally.
Hakika Ateba unaye.
Ateba mashine. Yule anamuita Rasta Peter, Rasta Peter. Kuna shabiki na?
Bana rasta kweli? Ateba na rasta.
Rasta Peter ni zile mashine za zamani, zile injini moja kusaga na kukoboa. Yaani unageuza tu mkanda huku na huku. Sana semaji letu Ahmed Ally.
Bwana.
Kumbe msahau. Ahmed Ally.
Anafanya kazi kubwa sana.
Kwa nini semaji?
Yaani mimi
Semaji la kafu, sema semaji la kafu, sio Ahmed Ally.
yule jamaa kwanza atakiwa anaongea hivi. Yaani kwanza alivyokuwa anaongea ni kuongea hivi zile kauli zake tu, yani ni mtu fulani ambaye ana mvuto eh.
Anatutia motisha yani.
Yaani baada ya Diamond watu wenye bado ukimtoa Cristiano Ronaldo duniani anakuja Diamond Afrika, anafuata nani msemaji wetu Ahmed Ally. Sidhani kama kuna mwingine.
Sema semaji la kafu.
Watu wenye mvuto duniani Ahmed Ally nafasi ya tatu.
Mvuto ya nafasi ya tatu, wa kwanza Cristiano Ronaldo, Diamond Platnumz, Ahmed Ally, semaji la CAF, Simba Sports Club, nguvu moja.
Sijaona mkiwa na jezi za Simba. Jezi ziko wapi? Na mmekuwa mkihamasishwa kila siku kuvaa uzi mpya wa Mbet wenye sanda.
Bwana jezi, sisi jezi tumechukua ile siku zinatoka siku hiyo tukazichukua. Sasa hivi tumezifua, ziko pale, tumezitunika pap, zipo kwenye handkerchief. Kwa hiyo ikifika asubuhi tunachomoa zile tunazivaa uwanjani. Kesho saa 4 hapa sisi tunaingia.
Ndio maana tumependa tukasema
Naam, tuko live kutokea hapa Jamhuri mkoani Dodoma, sehemu ambapo unakwenda kupigwa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ama NBC Premier League. Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wageni wa Dodoma Jiji, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya kesho, siku ya Jumapili ya tarehe 29 mwezi wa 9 2024. Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kukipepetana na Azam pale katika dimba la Amaan Complex na kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Kesho watakuwa na kibarua kigumu dhidi ya wenyeji wao Dodoma Jiji. Vijana wa Mecky Maxime hawa ambao kwa hakika imekuwa ni ngumu sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba kupata matokeo pindi wanapokutana na Dodoma Jiji. Ushindi wao ni goli 1, 2, 3. Nini kinakwenda kutokea kesho ni jambo la kusubiri, lakini kama ambavyo unavyoona hali ya uwanja imeanza kupendeza, bendera, jezi za Simba zikiwa zinaendelea kupepea hapa mdogo mdogo, lakini pia nipo naye mwana Simba hapa kidogo kupiga naye story mbili tatu, anaonaje mchezo wa kesho? Bwana, mambo vipi?
Fresh na kwaje ndugu?
Shwari, uko poa?
Niko poa, mambo nasemaje?
Safi bana, unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Gachi.
Gachi kutoka maeneo gani?
HB.
Natokea Dodoma hapa.
Dodoma hapa hapa.
Bwana.
Bana, wewe ni mwana Simba lakini.
Mimi mwana Simba kindakindaki, yani toka nimezaliwa utotoni nyumbani pale wote wana Simba yani.
Mwana Simba wote.
Wote wana Simba yani.
Bana, kwanza umejisikiaje Simba kuja Dodoma kucheza dhidi ya Dodoma Jiji, timu ya nyumbani?
Mimi bwana nilichofurahi kwanza Simba yani wamewahi kuleta hii mechi ya Dodoma hapa kuona wachezaji wangu wapya. Kwa sababu Simba sasa hivi wamefanya usajili wa maana, usajili wa kutisha, tuna wachezaji wazuri. Kesho mimi naamini tunaenda kushinda tena, sio shinda bao moja. Tunaenda kuwapiga sana Dodoma, maana waga wanatukamia sana game zetu za Simba. Wanatukamia sana, lakini kesho Mungu ni mwema, tunaenda kushinda. Sisi Simba tumejipanga kama mnavyoona hapa, tumeshajiandaa. Kesho asubuhi ni mwendo wa kuwahi uwanjani, tunatinga jezi zetu, wana Simba wote tunaingia kushangilia chama letu la mnyama. Mnyama nguvu moja, tunaenda kushinda ubaya ubaya. Yaani sasa hivi ubaya ndio umeanza. Tunaenda kushinda, hiyo haina utata yani.
Kipi ambacho kinachokupa jeuri kwamba siku ya kesho unakwenda kumchakaza Dodoma Jiji?
Kinachonipa kwanza jeuri. Golini pale piga mahesabu na goalkeeper Spider-Man. Kama yuko pale ametulia. Una beki mbili zile, una Shemaloni, una Hamza. Katikati pale kesho mimi naomba kocha aanze na Ngoma. Afu na Debora Fernandes Mavambo, wengine wanaita Pogba.
Dogo unamkosea kusema Pogba. Pupu.
Umeona? Pembeni mimi amwanzishe Kibu, alafu na Ladack Chasambi.
Kama vipi mbona kaka?
Kuna Temba pale. Haya bench sasa wachezaji wa substitution.
Bana, hapo hapo umesema unatamani kesho mwalimu aanze na Fabrice Ngoma. Kwa nini Ngoma na labda sio Kajefa ama mchezaji mwingine yote kwenye eneo la kiungo?
Kesho sisi tunataka kuwahi kumaliza game mapema tu, dakika za mwanzoni. Ngoma mimi nakubali kwa sababu pasi zake zile, mpira wake anacheza ametulia, pasi zake za maana zile. Akiona mtu yuko pale anamwekea Kajefa ataingia hata na Nick Prince, kwa sababu Simba ni kubwa, wachezaji wote wana uwezo, lakini mimi nilikuwa napendelea coach.
Na wewe pale dogo tunaelewa tena.
Kocha mimi nilikuwa napenda aanze na Ngoma. Mimi Ngoma namkubali sana ile. Mchezaji wetu wa airport yule. Tumemchukua airport yeye mzee. Airport.
Unakumbuka? Kwanza juzi ulijisikiaje alivyofunga lile bao moja matata sana dhidi ya Azam FC?
Bwana Azam alichokoza nyuki. Kama sisi tumesema ubaya umeanza, huu ndio ubaya bwana.
Sasa hivi ligi tunaitaka na hatutakiwi kufungwa. Hapa mimi kwa kuangalia ligi kuu hapa mimi sioni hata yuko golikipa wetu, mechi zinaisha clean sheet zote.
Yaani ina maana dogo hapa hivi. Angalia kwa haraka haraka. Haraka dogo hapa unaona
Hamwezi kufungwa goli.
Goli hamna kuruhusu goli hata moja.
Nikwambie tu leo wakati wa mkutano wa wanahabari, kocha wa Dodoma Jiji Mecky Maxime amesema Simba hawajafungwa goli lolote, wanakuja kucheza dhidi ya Dodoma Jiji. Tutaona kesho kama hawatofungwa. Wewe unadhani kauli imekaa kinyonge?
hawana
Hiyo sasa mimi namwambiaje kocha?
uwezo mdogo.
Unajua Dodoma ndo Simba imezaliwa.
Dogo.
Mashabiki wa Dodoma tupo wengi, afu Simba ukiangalia ukuta wake ule. Hivyo Hamza unamchukuliaje? Na anamchukuliaje Hamza Abdulrazak Hamza? Shema Malone yuko pale, yupo Maburura alishindwa kutoboa kule kwao, amekuja kupata goli offside hapa.
Geuka.
Akapata goli lake offside, akapata goli. Lakini sidhani kama kesho watachomoka. Kesho tunaweza kushinda.
Eh?
Kesho tunashinda hakika.
Ateba unaye.
Ateba mashine. Yule anamuita Rasta Peter, Rasta Peter.
Cristiano.
Kuna shabiki na?
Bana rasta kweli? Ateba na rasta.
Rasta Peter ni zile mashine za zamani, zile injini moja kusaga na kukoboa. Yaani unageuza tu mkanda huku na huku. Na ukimweka kiungo anacheza, mbele anacheza, anatokea pembeni ya hatari baba, kesho tunashinda.
Dogo ana majina ya watu wakubwa wawili. Ana Leonel Ateba au
Eh?
Hatari.
Bana Ateba huyo.
Cristiano Ateba.
Ateba noma, kesho tunashinda. Bwana mimi naiombea sana timu yangu, naipenda sana Simba.
Kwanza wewe bana. Hebu ulichokifanya hebu rudia tena kwanza.
Naipenda sana timu yangu.
Simbazi.
Alafu namkubali sana semaji letu Ahmed Ally.
Kumbe msahau Ahmed Ally.
Anafanya kazi kubwa sana.
Kwa nini semaji?
Yaani mimi
Semaji la kafu, sema semaji la kafu, sio Ahmed Ally.
yule jamaa kwanza atakiwa anaongea hivi. Yaani kwanza alivyokuwa anaongea ni kuongea hivi zile kauli zake tu, yani ni mtu fulani ambaye ana mvuto eh.
Anakutia motisha yani.
Yaani baada ya Diamond watu wenye bado ukimtoa Cristiano Ronaldo duniani, anakuja Diamond Afrika, anafuata nani msemaji wetu Ahmed Ally. Sidhani kama kuna mwingine.
Sema semaji la kafu.
Watu wenye mvuto duniani, Ahmed Ally nafasi ya tatu.
Watu wenye mvuto ya nafasi ya tatu, wa kwanza Cristiano Ronaldo, Diamond Platnumz, Ahmed Ally, semaji la CAF, Simba Sports Club, nguvu moja.
Grupu moja.
Nguvu moja. Kesho tunaenda kushinda baba. Hiyo haina ubishi.
Bana maneno hayo.
Hatari.
Kamaliza maneno.
Ana wachezaji na kikosi, na kikosi, na kikosi.
Jeuri napewa na kikosi kwanza.
Kwanza tuna bosi wetu yule jamaa ana balaa sana.
Usiupe huyo, mabosi wako wengi.
Mo anachokifanya. Unadhani kuwatoa Wabelgiji mchezaji kuna mchezo? Wabelgiji unawatoa mchezaji, wazungu wamechukua mchezaji, Mpanzu wameona upap, ghafla Mo akaenda akamchukua akamrudisha. Unadhani jeuri kamrudisha Mo.
Amerudisha. Bana, nataka nikuulize swali la kichokozi.
Nani?
Wewe ni mwana Simba na umekuja hapa sasa hivi kuchukua bendera hii, lakini nyinyi wote wawili ni wana Simba. Sijaona mkiwa na jezi za Simba. Jezi ziko wapi? Na mmekuwa mkihamasishwa kila siku kuvaa uzi mpya wa Mbet wenye sanda.
Bwana jezi, sisi jezi tumechukua ile siku zinatoka siku hiyo tukazichukua. Sasa hivi tumezifua ziko pale, tumezitunika pap, zipo kwenye handkerchief. Kwa hiyo ikifika asubuhi tunachomoa zile tunazivaa uwanjani. Kesho saa 4 hapa sisi tunaingia.
Ndio maana tumependa tukasema tuchukue nini?
Saa 4.
Saa 4 mapema tu tunafungua gate.
Jezi.
Mechi saa 12.
Saa 4 mapema maandalizi.
Uwanja mdogo sheu.
Mbona kwa
Maandalizi yapi hayo wewe baba?
mambo ya uwanja mengi mzee. Wewe unajuaje kama sisi ndo tumeagizwa?
Mapema.
Kumbe mnaagizwa. Mmeagizwa na nani mzee?
Maagizo yanatoka wengi. Dodoma watu
Sasa nataka mbali, Dodoma hii kubwa hii.
makubwa, watu wanafigisu.
Kwa hiyo nani she?
Tuna
Akina nani hao wanafanya figisu?
si wameanza kuongea?
Elewa hata ndugu zetu nyuma mwiko huko hapo humu.
Wameanza kuongea sasa hivi. Mechi zao zimeanza. Juzi wamepata kagoli goli, jamaa wamekuja wamesawazisha, wakalikataa bwana. La. Sema ndio hivyo, lakini ubaya ubwela ndio umeanza. Sisi tunawaambia mwaka huu, msimu huu bwana tutawafunga sana wengi.
Baya ubwela.
Bana. Twende tuambie bana.
Sasa hivi Simba inashiriki shirikisho. Bwana, watu wanadharau shirikisho. Lakini jana kama mmeangalia game kuna Zamalek na Al Ahly. Al Ahly wapo klabu bingwa, Super Cup ile Saudi Arabia kule.
Super Cup.
Al Ahly klabu bingwa, Zamalek shirikisho. Klabu bingwa nani?
Bingwa Zamalek.
Zamalek kutoka shirikisho huko. Sasa mabingwa wa Afrika wapo kwenye shirikisho huko sasa.
Hapo kwa sababu mvuto huko wa shirikisho. Unajua kule Simba kikosa kule kama.
Yaani sasa hivi labda tukija kuruhusu goli, yani tukienda Mungu atusaidie, tukishafika finali ile labda waje watufunge goli moja. Mimi naomba tuanzie ugenini, hata watufunge goli moja, tukirudi huku Tuwapige goli 3 hata.
Bana, kwa kumalizia, unawaambia nini wana Dodoma Jiji, wale ambao watakuwa tofauti na upande wa Simba Sports Club kwenye mchezo wa kesho?
Bwana, mimi ninachowaambia wana Dodoma Jiji wasiwe na yani wakija uwanjani kesho wana mioyo mipana, kwa sababu kesho tunaenda kufanya kitu kizito.
Pia matokeo.
Maana wao wakija wanaanza kusema oh Simba nini, wanatamani sisi tufungwe, lakini ninachowaambia kesho wakija waje na mioyo mipana, maana tunaenda kufanya mambo ya ajabu.
Kumbe hamna mashabiki wa Dodoma Jiji, nyuma mwiko ndo wanakuja humu kesho.
Mambo ya ajabu. Afa Dodoma Jiji hawana mashabiki blaza.
Nyuma mwiko ndo kesho ataingia humu.
Hawana mashabiki.
Wale nyuma mwiko wale.
Bana, tukumbushe jina lako bana.
Mimi naitwa Gachi.
Gachi.
Gachi B.
Bana, mtazamaji wa Simba Fans TV, huyo ni Bwana Gachi, lakini akiwa na mwanawe pale pembeni, mwana Simba mwenyewe ameniambia anaitwa Daudi.
Anaitwa Daudi.
Daudi yule ambaye alimwangusha Goliati na ukubwa wake wote ndo huyo. Bwana, nikwambie tu tuko hapa mpaka kesho mchezo utakapomalizika. Hao ni wanasimba ambao taratibu taratibu wameanza kujitokeza maeneo haya kuhakikisha kwamba wanapata zile bidhaa kutoka ndani ya Simba Sports Club ili kesho uwe ni mtoko wa sikukuu kwa wanasimba kwenye mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji. Official Kojani Fenest Abdallah Abdallah nyuma kamera, Shebi Digital hana baya, ameendelea kufanya kile ambacho amekuwa akifanya siku zote kwa ubora. Tukutane muda na wakati mwingineo. Bye bye.
Laba ubwela ubwela.